Nikukaribishe tena, hii ni Mlimani Leo Asubuhi, na sasa ni kipengele cha pili cha Jahara. Hapo awali ulikuwa naye Frida Makele aliyekupitisha katika dondoo mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, na sasa ni wasaa wa Jahara. Jahara ni sehemu pekee inayokuletea uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini katika masuala yanayohusu jamii, hasa masuala ya kiuchumi, masuala ya kielimu na masuala ya kisiasa. Kama kawaida hapa huwa katika Jahara tunakuwa na mgeni, na leo tupo naye Eliabu John Munyugu. Yeye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa postgraduate, lakini vile vile anajishughulisha sana na masuala ya uandishi wa vitabu hususan vya masuala mbalimbali yanayohusu jamii. Mimi ni Onesmo Milanzi, nikusihi tu endelea kuwa pamoja nasi tangu tunapoanza mpaka pale tutakapohitimisha. Sasa leo tupo na mada inayoangazia vinasaba vya uongozi. Vinasaba vya uongozi. Lakini pia kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kwamba Eliabu John Munyugu yeye ni mwandishi wa vitabu na mpaka sasa ana vitabu vitatu, na hapa tutakwenda kukizungumzia hasa kitabu chake kipya kinachotambulika kama Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu. Kwa hiyo mada yetu itajikita sana katika mtazamo na mawazo ambayo ameandika kupitia kitabu hicho. Karibu sana Bwana Eliabu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu katika studio zetu.
Asante sana, nashukuru.
Sawa. Labda tungeanza moja kwa moja kwa kujua, maana msikilizaji na mtazamaji tayari ameshajua kwamba leo tunazungumzia vinasaba vya uongozi. Sasa tunaposema neno vinasaba lenyewe tunamaanisha kitu gani hasa?
Hili ni neno ambalo wana biolojia wanaweza wakawa wanalielewa vizuri. Wenzetu wanatumia lugha ya DNA.
Mm, sawa kabisa.
Yes, kwa lugha rahisi tu bila kujikita zaidi kwa kitaaluma kwenye masuala ya biolojia, maana tu ya kawaida ya vinasaba ni chembe chembe ndogo zenye zilizobeba taarifa ya ukuaji, taarifa za kibiolojia za ukuaji na utumikaji au ukuaji wa kiumbe hai chochote.
Mm. Sawa, sasa pengine mtazamaji akawa anajiuliza, unapozungumzia vinasaba umezungumzia kibiolojia kwamba ni zile chembechembe za ukuaji.
Yeah.
Sasa kuna uhusiano gani kati ya vinasaba na uongozi kama mada yetu inavyosema vinasaba vya uongozi?
Kama nilivyosema kwamba vinasaba ndio vimebeba taarifa ya ukuaji au ukuaji au utendaji kazi au utumikaji wa kiumbe hai, na ndivyo vinavyoweza kumtambulisha mtu awe wa aina gani.
Mm.
Kwa mfano sifa kama rangi ya mtu, yani kwa mfano kama hapa ndugu mtangazaji, hii vinasaba vyako ndio vimekufanya uwe hivyo.
Mm.
Vinasaba ulivyo navyo ndio vimeamua uwe mweusi, uwe mrefu au mfupi, umeona.
Mm.
Kwa hiyo katika dhana ya uongozi ni kwamba kuna tabia pia ambazo zinamjenga mtu, tabia binafsi zilizojengeka kumbainisha mtu awe kiongozi wa namna gani. Kwa mfano leo watu wanawasemea viongozi wengi maarufu waliotisha aidha kwa mazuri au kwa mabaya duniani.
Mm. Ndio.
Ehe, lakini sasa ile sifa yao ambayo watu waliiona wakafanya vile au wakafanya vizuri au vibaya ni kwa sababu ya tabia binafsi ambazo zilijengeka ndani yao ambazo hazikufanana na mtu yote, ziliamua wawe viongozi wa aina gani, kama ambavyo vinasaba vinatofautiana kabisa na watu, kila mtu ana vya kwake.
Sawa, ni nadhani kufikia hapo tutakuwa tumejua hasa maana ya vinasaba na uhusiano wake na viongozi.
Ndio.
Umegusia hapo kuhusiana na viongozi kwamba pengine walifanya mambo makubwa kutokana na vile vinasaba ambavyo vimejengeka ndani yao. Sasa kulingana na nadharia mbalimbali ambazo zipo leo hii duniani, hususa hata hapa nchini kwetu, watu wamekuwa na mtazamo gani kuhusiana na kiongozi? Kiongozi hasa ni mtu gani katika jamii au katika maeneo mbalimbali tunayopita leo hii?
Kwa kweli kwa sehemu kubwa na hata nadharia nyingi ambazo nimezipitia na hata maana ambazo wanazuoni wengi wanazitoa kuhusu uongozi wamezijenga katika dhana ya ushawishi. Watu wengi wanaamini uongozi ni ushawishi. Ni ukweli, ushawishi ni sehemu ya uongozi, lakini kwa jinsi mimi nilivyofuatilia na kuona jinsi uongozi unavyofanya kazi kwenye maisha ya watu, hauishii tu katika dhana ya kusema hiyo ambayo wanaisemea kwamba ni ushawishi. Mimi binafsi ninavyotazama uongozi, uongozi umejengwa kwenye dhana ya uwakilishi na mtazamo mzuri juu ya watu. Kwa hiyo unaweza ukawa na ushawishi lakini huna mtazamo chanya na watu wako. Sasa watu watakaa watakusubiri. Na kama unajua watu wanapenda kuwa na viongozi. Kwa nini wanawapenda? Wanawapenda kwa sababu wanatumaini na wana imani kwamba kiongozi anaweza kutatua shida zao. Kwa hiyo ukisema tu dhana ya ushawishi haitoshi kufafanua uongozi ni nini.
Kuelezea kufafanua uongozi.
Kwa hiyo hiyo dhana imeelezewa sana. Mtu akielezea what is leadership and Watakwambia influence, influence. Lakini imejengwa kwenye dhana ya uwakilishi kwamba maisha yako yote unapofanya kazi kama kiongozi lazima ujibainishe ni kundi gani unaliwakilisha. Sio tu unalishawishi, unaliwakilishaje, unasimamaje mbele kwa niaba yao, unafanyaje vitu ili uwe tayari aidha kufa au kupona, wao wawe salama. Kwa hiyo lazima uwakilishi, lakini pili uwe na mawazo mazuri na watu, uwe na mawazo mazuri.
Watu ambao unawaongoza.
Ndio, ndio
Sawa. Sasa nadhani pia umefafanua hapo. Pengine mtazamaji akawa anajiuliza sasa, unapozungumzia kiongozi umemzungumzia kwa muktadha huo kwamba ni sio tu ushawishi bali ni yale maono aliyoyabeba kwa ajili ya watu wake.
kabisa.
Sasa katika mazingira ya kawaida kiongozi anapatikanaje? Kwa sababu kumekuwa kuna nadharia mbalimbali, wapo wanaoamini kiongozi kama huyu ambaye wewe umemzungumzia anapatikana pengine kwa kuzaliwa na hicho kipawa, au anapatikana kwa kuwa na uzoefu, Waingereza wanaita experience ya muda mrefu. Sasa wewe kwa mtazamo na mawazo ambayo umeyabeba katika kitabu chako cha Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu, unadhani kiongozi anapatikanaje?
Mimi mitazamo yote miwili nimeizingatia, kwa sababu uongozi katika dhana hiyo ambayo umeniuliza swali ni kama shilingi yenye pande mbili, kiasi kwamba hiyo shilingi ikikosa upande mmoja haina ile, yes, haina uhalali wa kutumika, kwa sababu kuna maana moja imetolewa na ni ya msingi sana.
Ndio. Haina maana tena.
Kwa hiyo kiongozi kwanza anazaliwa na lazima awepo. Kama usingezaliwa leo tusingekuwa na mtu ambaye ni mtu mahiri katika utangazaji kwamba anaitwa Mr. Milanzi, isingekuwa rahisi. Kwa hiyo lazima kiongozi azaliwe, na akishazaliwa anazaliwa na kusudi. Kusudi hilo ina maana limelenga kuchangia kitu fulani kwenye dunia. Kwa hiyo na baada ya kuzaliwa sasa lile kusudi lake alilobeba la kuongoza au kusaidia kitu fulani kitokee kinategemea ujenzi binafsi, ujenzi wa mazingira na ujenzi wa watu wengine kwako. Kwa mfano labda sisi sema changamoto yetu mara nyingi jamii zetu nyingi za Afrika inachukua muda sana mtu kujiexpose kwenye reality. Inachukua muda, ndio maana wengi unakuta labda wanaonekana sio competent. Lakini ukweli ni kwamba sio kwamba labda uongozi unajengwa unatengenezwa. Unakuta mtu amezaliwa na kipawa hicho cha uongozi, ila anachelewa kujua vitu vingi, anachelewa kujiexpose kwenye reality. Kwa mfano mtu anayesimamia biashara, akifanya leo biashara akashindwa, akarudia tena, atakuwa amefanya vizuri zaidi.
Hatakuwa kama mwanzo.
Sio kama yule ambaye anaenda kujaribu. Kwa wenzetu unakuta mwanzo tu mtoto hata yupo mwanzo wa shule anajua gari imetengenezwa kwa namna ya plastiki, engine ya plastiki, anaweza kuifungua yote na akaifunga. Sisi inaweza ikamchukua mtu mpaka labda amefika hata degree ya engineering au mechanics ndio anaanza kuona engine inafunguliwaje, anafundishwa michoro. Lakini wenzetu unakuta mtu amechezea. Kwa hiyo unavyojiexpose kwenye reality, kujua tatizo la watu, kujua matatizo yao, unaanza kuona lile kusudi lilokuwa nalo, unaliunganisha na uhalisia wa matatizo ya watu, unaona una ulazima wa kujitoa kusaidia kuleta utatuzi.
Yaliyopo. Sawa, nadhani mtazamaji hapo tutakuwa bado tupo pamoja kuelekea hii mada ambayo tunaiangazia hapa leo hii kuhusiana na vinasaba vya uongozi. Sasa kuna kitu ambacho ningependa pia tukiweke sawa. Kumekuwa kuna, kwa wale ambao wanasoma zile shule za sekondari, kuna vile vitabu ambavyo tunavisoma kule. Sasa kulikuwa kuna pointi fulani kubwa sana inayozungumzia ujenzi wa jamii mpya. Na miongoni mwa hoja ambazo zilikuwa zinatolewa ili tujenge jamii mpya, tuwe na uongozi bora. Sasa wewe katika kitabu chako umekuja na mbinu gani hasa za uongozi bora ili kuweza kuibadilisha jamii yetu? Mtazamo ambao vijana wapo nao leo hii kuhusu uongozi, ni kitu gani kipya ambacho umekuja nacho katika kitabu chako kuhusiana na masuala ya uongozi?
Kwanza niseme tu kwamba mkakati huu umejikita zaidi kwenye niseme lugha ya wenzetu wanasema personal qualities. Tabia binafsi, yes, ambazo zinamfanya mtu aiathiri jamii yake kwa athari chanya.
Binafsi.
Kwa sababu viongozi hawawezi kufanana, labda tu waamue kuigana, na ukiiga huwezi ukaleta matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikatusaidia kama watu watakisoma kitabu hiki, watagundua ujenzi binafsi wa mtu ule ndio una uwezo wa kuchangia kitu cha tofauti sana kwenye jamii yake. Na mimi nimejaribu kubainisha vitu vitatu kwa makundi ambavyo vingine mtu atavikuta kwenye utangulizi wa kitabu changu, lakini vingine atavikuta ndani ya zile busara ambazo nimekuwa nikiziandika Kwenye kitabu kizima.
Hizo ndio busara sasa za uongozi.
Ndiyo, ndiyo. Kwa mfano kuna kitu kimoja nimeeleza kwamba jeuri ya fedha ni kitanzi cha utu wema. Kwa tunatarajia kiongozi awe na mawazo mema juu ya watu.
Juu ya watu wake.
Ukisoma soma hata vitabu hivi, vitabu vitakatifu vinaeleza Mwenyezi Mungu anatuwazia mawazo mema. Kwa hiyo kiongozi lazima awe na uwezo wa kuwazia watu mema na ajipambanue hivyo. Sasa kama ni mbinu anahitaji kiongozi awe na mchango mkubwa kwenye jamii yetu leo, lazima awe na uwezo wa kujitengeneza kuwa na mtazamo chanya. Tukianzia hapo tunaanza kumwandaa kiongozi anayetufaa. Ndio maana nilisema kiongozi anakuwa kwenye dhana ya kuwakilisha watu, lakini pia anatakiwa ajipambanue katika uwezo wa kuwawazia watu mambo mema.
Sawa, nadhani umetoa pia utambulisho mzuri wa kile ambacho umekibeba humo, busara ya uongozi. Kumbe umeziweza kuzielezea kabisa hizo busara ambazo umeziweka humo. Sasa kuna kitu kimoja. Swala la uongozi umelizungumzia katika mitazamo miwili, umesema katika mtazamo wa kipawa, mtu kuzaliwa nacho, lakini vile vile pengine anaweza akajifunza akaja kuwa kiongozi mzuri. Sasa nitaka niulize kitu kimoja, pale ni wakati gani sahihi ambao mtu anaweza akajijua kwamba hapa anaweza kuwa kiongozi, au ni wakati gani mtu ambaye anaweza tayari akawa ameshastawisha zile sifa za kuwa kiongozi na anaweza akapata nafasi ya kuwa kiongozi?
Inaweza isiwe rahisi sana mtu kubaini hasa anapokuwa mdogo. Lakini kama tukiweza sasa wazazi wanaokuwa na watoto, maana mimi uongozi naozungumza wengi wanafikiri nazungumza habari ya labda tu government au nini. Hapana, nazungumza kuanzia level ya chini kabisa ya uongozi. Inawezekana ikawa ya chini zaidi, ila mimi nimeanzia kwenye ngazi ya familia. Sababu kiongozi anaanzia nyumba, baadaye anakuja kusimamia dhamana ya wengi juu. Kwa hiyo inaanzia hapo mpaka kwa juu. Kwa hiyo wazazi wanapokuwa na watoto nyumbani, wao wanaweza kuwasaidia. Mtoto anaweza kujisikia kufanya baadhi ya vitu kwa ajili ya watu. Pale unapoona unajisikia kufanya kitu kwa ajili ya watu, ujue unadaiwa deni la kuongoza. Ukianza kuona tu mtazamo wako upo umetangulia sana kuangalia watu wanakosa nini, kwa nini wamefanyiwa hivi wakati walikuwa na uwezo kabisa wa kufanyiwa hiki na hiki na hiki, vitu vikawa sawa. Kwa hiyo unapoanza kuona hali ya namna hiyo, inaweza ukachelewa kuijua au ukawahi kuijua kulingana na mazingira yetu kama nilivyosema. Ukiwahi kuigundua hiyo hali, hiyo ni ishara moja kubwa sana ya uongozi.
Kwamba tayari una zile element za uongozi.
Ndio. Kwa ukianza tu kuona hivyo, unahangaika kwa ajili ya watu, unafikiria watu wanapungukiwa nini, kwa nini hiki kimechelewa, kwa nini hakipo, kwa nini kinakuwa hivi. Hiyo ni ishara kubwa sana ya kuwa kiongozi.
Sawa. Sawa, nadhani mtazamaji, hii ni mada nzuri sana kwetu sisi vijana, vinasaba vya uongozi. Nadhani vijana tumekuwa na mitazamo tofauti tofauti sana kuhusiana na uongozi. Tunauchukulia uongozi pengine ni watu ambao wana elimu kubwa, tunauchukulia uongozi ni kwa ajili ya katika nafasi za pengine ni zile nafasi za juu katika sehemu za ibada, lakini Eliabu Munyugu ameweza kuelezea hapa kwamba uongozi yeye ameanza kuelezea kutoka ngazi ya chini kabisa ya familia. Mimi napenda tuzungumzie hasa kwa vijana.
Naam.
Unajua vijana sisi ndio taifa la kesho, eh?
Ni kweli.
Taifa linatutegemea kwamba tuwe na mawazo ya kulibadilisha hili taifa, tuje kuwa viongozi wazuri. Sasa mitazamo ambayo vijana tupo nayo leo hii umeweza kuielezea hapo. Watu wanaona uongozi hivi na hivi. Sasa ni kipi hasa ambacho unadhani kikifanyika kwa hawa vijana kwa sasa hivi? Pengine hatujachelewa bado, kwa vijana pengine ambao wapo vyuoni wana nafasi za kuwa viongozi, ni kipi hasa kifanyike kuwatengeneza hawa vijana ili tuje kuwa na taifa ambalo litakuwa lina viongozi wazuri, sio tu katika nafasi kubwa za kiserikali, hata chini. Ni kipi kifanyike hasa tukizingatia vijana, sio watu wakubwa sana ambao wana nafasi kubwa kwa vijana?
Kwanza kabisa mimi ni washukuru vijana wote nchi nzima ambao wamejaribu au wamethubutu kushiriki kwenye jitihada zozote za kiongozi, kuchangia kitu kwenye jamii. Niwapongeze sana. Wengine wao wanachukua nafasi, wanatumia nafasi hizo katika serikali za wanafunzi, vyuo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza mno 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 mno.
Kabisa.
Na labda kingine pengine ninachoweza kushauri kulingana na hicho ulichouliza, na niseme pia kwamba sina hakika kwamba wazee wetu walitusemea sisi. Sina hakika. Lakini sisi leo kama vijana tuna wajibu wa kuwasemea vijana wenzetu wa miaka 20 ijayo au 30 ijayo. Ndio maana nimeanza kwa kusema Sina hakika kama wazee wetu walitusemea sisi kwamba bwana, waliwaambia wazee wao wakiwa vijana, waliwaambia wazee, bwana tamani tunaomba hiki kisifanyike au hiki kisifanyike, kwa sababu kuna kizazi kitakuja ambacho nyinyi hamtoishi nacho, sisi ndio tutaishi nacho, kitatudai hiki na hiki hatutaweza kukifanya. Kwa hiyo kama sina hakika kama walifanya hivyo basi tunashukuru, lakini sisi kama vijana wa leo tuna kazi ya kuwasemea vijana wanaokuja, kwa sababu leo hawapo na hawajui chochote kuhusu serikali, hawajui chochote wala uongozi wao, hawajui hata bajeti mnavyopanga.
Wala uongozi.
Wale ni watu ambao hawawezi kujisemea chochote. Kwa hiyo kama tutahitaji kuwa watu bora, lazima tuangalie kuna kizazi kitakuja na tutaishi nacho sisi. Tuna wajibu wa kukisemea, lakini pia kujenga uwezo binafsi. Hapo ndio kuna kiini changu cha kuzungumza dhana ya vinasaba. Kwa hiyo wanahitaji kujijenga katika uwezo binafsi wa kuweza kuleta tija kwenye jamii.
Sawa, kingine ni kwamba kumekuwa na vitabu vingi sana ambavyo vimeandikwa kuhusiana na masuala ya uongozi.
Ndio.
Nimejaribu kufuatilia kwa undani, hata mwalimu muasisi wa taifa letu aliwahi pia kuzungumza vitu vingi sana kuhusu uongozi.
Ndio.
Hata kitabu chake pia alizungumzia kuhusu uongozi. Sasa na watu hao ambao wameandika hivyo viongozi, wao walikuja na sifa tofauti tofauti, kwamba ili mtu awe kiongozi bora awe na sifa hizi. Wapo ambao walikuja na sifa 5, sifa 10, sifa 15 wakimzungumzia kiongozi bora. Sasa wewe Mr. Eliabu Munyugu, na kitabu chako ambacho kimebeba mtazamo wako, wewe umekuja na sifa gani hasa ambazo kwa mtazamo wako umeona kiongozi akiwa na sifa hizi atawafikisha watu hawa sehemu stahiki?
Kwanza niongezee kwa kusema na kwa kukazia mtazamo wangu wa awali kabisa kama tulivyoanza kwamba uongozi unalenga uwakilishi na mawazo mazuri kwa ajili ya watu.
Kwa ajili ya watu wako na waongoza.
Ndio. Ndio. Na dhana ya vinasaba hii ni kwamba kuna tabia binafsi. Sasa hizo tabia binafsi hizo ndizo zinaweza kuamua kiongozi huyu hawe nani na wa namna gani, asaidie wapi na aweze kufanya kipi.
Na hivyo ndio vinasaba sasa.
Ndivyo vinasaba sasa ambavyo ninavimaanisha.
Ndio.
Cha kwanza ni kwamba kuna nitumie labda lugha ya matofali. Kujenga uongozi au mtu ajengeke awe na tabia ipi kama mwanadamu ambavyo anatengenezwa na hivi vinasaba kuwa mweusi, mrefu, mcheshi, sauti gani. Ndivyo hivi kuna matofali ambayo yanaweza kumjenga aina fulani ya kiongozi. Na hivi vitu kama kila kijana akivizingatia hawezi kuwa sawa na vijana wengine wote kwenye eneo la kiongozi. Moja, ni unajua nini? Mbili, unaamini nini? Tatu, unafanya nini kila siku? Hivyo vitu vitatu mtu akivifuatilia ndio vinasaba au tabia za pekee ambazo zinamtengeneza kiongozi tunayekuja kumuona leo kwamba pengine mbona huyu kiongozi ni wa tofauti na wengine, mbona huyu kiongozi ana namna tofauti ambayo tumeizoea, ana upekee wake.
Ana upekee wake.
Sasa vinatokea hapo kwamba anajua nini, anaamini nini, na mwisho anafanya nini kila siku. Kwa hiyo kwa ufupi wake ni kwamba anajua nini, knowledge. Kiongozi mzuri lazima ajiandae kujua vitu vingi, kwa sababu asipojua vitu vingi jamii haiwezi kumtegemea. Na niliwahi kusema pia sehemu kwamba hitaji namba moja la mwanadamu hapa duniani ni kujua. Yaani ni kujua, kwa sababu wengine wanasema labda ni kula chakula au
Maana kuna yale mahitaji makuu matatu yamewekwa pale.
Sasa mimi sioni kwamba hayo ni ya muhimu sana.
Ndio.
Kitu cha kwanza, hitaji la mwanadamu duniani ni kujua. Anataka ajue atakula nini, ataishi, atavaa nini, ataishi vipi, atakufa lini, ataishi mpaka lini, kesho ataongezewa nini.
Atavaa nini?
Kwa hiyo kiongozi anapojua vitu vingi, anafanya wale watu wanaoongoza wamtegemee, ajue matatizo yao kwa kina, ayafahamu na sio tu kuyajua, ajue pia yanawaathiri watu wake kiwango gani.
Ndio.
Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa tu na nafasi, yeye anajua oh, kuna tatizo saizi, kuna tatizo labda la ukimwi, kuna matatizo sijui ya kifua kikuu, lakini hajui namna hayo matatizo yanavyoisumbua jamii yake vizuri, yani wanavyoteseka. Umeona? Kwa akijua awe ana uwezo wa kujua kwa kina. Hicho ni kinasaba cha kwanza, knowledge. Lazima ujue vitu vingi.
Uelewa.
Ndio, uelewa. Kiongozi lazima awe na sifa ya kujua vitu vingi. Na thamani ya uongozi ni maarifa, na nguvu ya utawala ni kujua vitu vingi. Hiyo ni busara pia ipo kwenye kitabu.
Ndio.
Thamani ya uongozi ni maarifa, na nguvu ya utawala ni kujua vitu vingi. Kwa Kwa kiongozi lazima awe na uwezo wa kujua vitu vingi. Vijana wenzangu lazima watafute vizuri kabla hawajajiandaa kuwakilisha au kama wapo tayari kuwa kwenye uongozi. Wajue matatizo ya watu kwa kina. Pili, wajue yanavyowatesa kwa kiwango kipi. Na kinasaba cha pili ambacho pia ni sifa ya pili kuu ni unaamini nini? Falsafa yako ni ipi? Lazima ujipambanue mapema kwa sababu huwezi kuwa na kiongozi ambaye hana falsafa. Hatujui falsafa yake ni ipi. Hata wewe ndugu mtangazaji, kama ungekuwa hauna vitu unavyoviamini, usingekuwa hapa ulipo.
Ndio.
Na sasa tatizo ni kuibainisha watu waijue. Lazima tuijue falsafa yako. Njia yako ni ipi? Unataka kuwapeleka watu wapi? Na niseme pia hapa hapa kwa sababu vijana wengi wengi leo kwenye siasa wanatumikia makusudi ya wanasiasa wengine.
Na sio ya wananchi ambao umewaweka pale.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, lazima watu wengi hawaishi uhalisia wao. Ukijua falsafa yako inakuwa ni rahisi hata kuchagua mlengo gani wa kisiasa. Wengi wao wanaingia kwenye mlengo wa kisiasa aidha kwa maslahi au kwa sababu ya kulazimishwa. Lakini unapotambua falsafa yako kama kiongozi kwamba mimi bwana falsafa yangu ni hii na hii, nitafanya hiki, nitafanya kile, inakusaidia wewe kuchagua hata chama gani cha siasa. Sio unachagua tu unasema bwana twende huko. Ili uwe kiongozi ambao unaweza ukaleta tija, lazima chama kikukute una falsafa yako. Sio falsafa yako ikakutana na chama.
Utatoka nje ya falsafa sasa hapo.
Yes, kwa sababu tunategemea uone kitu tunachoweza kusaidia. Tukiamini falsafa yako, tutakupa nafasi. Lakini kama haujawahi kuibainisha, utafata mkumbo wa kila mtu ambaye amekuvuta. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya pili, lazima kiongozi awe na falsafa yake. Kwa mfano mimi kwenye maelezo yangu mengi tu naamini labda nitoe story ndogo tu ya kihistoria, lakini mtakumbuka wakoloni walikuwa wanatoa huduma za jamii kwa ubaguzi sana na hawakutaka kuwa wanakosolewa, kama utakumbuka kihistoria.
Ndio. Nakumbuka ndio.
Kwa hiyo walikuwa wana ubaguzi wa hali ya juu na hawakuruhusu kukosolewa wala kushauriwa. Lakini sasa kwangu mimi na haukuwa uongozi wa haki, wala haukuwa uongozi sawa, wala haukuwa uongozi thabiti. Sasa falsafa yangu mimi ni nini? Uhuru na usawa ni cheti cha uongozi imara. Kwa unapoona kiongozi yeyote, hata kama ni kwenye familia, aidha baba au shuleni, mwalimu mkuu au mwalimu nani, anapoonyesha nafasi ya watu kuwa na uhuru wa kufanya vitu na kuchangia maendeleo, either in a positive way or negative way, kama amelenga kuchangia, ukiweza kuainisha, kuweka wazi huo uhuru akautumia kuchangia bila kwenda kinyume na utaratibu wa jamii zetu, unakuwa umekuwa sehemu ya sifa ya kiongozi imara. Na unapo sasa utoa usawa na uhuru, unakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwa na kiongozi bora. Na sifa ya tatu mimi ambayo nimeiona kama kinasaba cha tatu sasa kinachomwandaa mtu, anafanya nini kila siku?
Ndio.
Kiongozi uweze tu ukasema ametokea huko tumempa nafasi au ameteuliwa. Wengi wao waangalii hizi sifa. Ni mtu anayefanya vitu kila siku vitu gani? Hii tunaita culture. Wenzetu wanaita kwa lugha ya kwao culture. Sisi tunasema tamaduni. Unafanya nini kila siku? Na watu wakijue kwamba wewe ni mtu wa hivi, lugha yako, unavyokutana na watu, unafanya vitu gani, maneno yako yapi? Kwa hiyo kila kiongozi ana lugha yake, ana namna anavyokutana na watu, ana namna anavyosalimiana nao, chakula anachokula, mavazi yake, lazima ajulikane anafanya nini kila siku. Sasa hiyo
Ni utamaduni wake kwa ujumla.
ndio maana yangu ndio hiyo, kwamba kiongozi lazima atambulike, ana utamaduni upi, ana mambo gani anayofanya kila siku. Sio tunashindwa kumuelewa huwa akiishi kwenye jamii yake anafanya vitu gani, na akiwa kwenye position yake anafanya vitu gani. Tunashindwa kumuelewa. Ifikia hatua unakaa unajua kwa jinsi ninavyomfahamu ndugu yangu na kaka yangu Milanzi, hiki kitu hawezi kukifanya. Wajue hivyo.
Kwa sababu wameshamzoea katika hali hiyo,
Ndio. Ndio. Na kwa nini faida yake kubwa ni nini katika kutatua changamoto za watu kwenye jamii yake anayoongoza? Watu wakikubali culture yako, wakikubali tamaduni yako, wakikubali desturi yako, tamaduni zinaunganisha watu. Kama uliweza kuwafanya wakaipokea, ni rahisi kuwaunganisha
kupitia huo utamaduni.
wako. Ile lugha yako wanaikubali, salamu zako, jinsi unavyokutana na watu.
Kuna viongozi unaweza ukashangaa wanaishi kwenye mitaa, lakini kila siku watu wanaambiwa tu pale anaishi diwani, anaishi mheshimiwa diwani, pale anaishi mstahiki meya. Hawajawahi kuona gari inaingia au inatoka, wala kumuona pale, wala hata watoto wake hawafahamiki kwenye mtaa ule.
Wala kumuona wakati mwingine pale.
Ukimuuliza sana, wao ni sababu za kiusalama. Sasa usalama upi? Usalama upi? Wakati wao ndio walikutengenezea mazingira hayo. Wanatamani wawe karibu na wanao, wanatamani wewe pia uwe nao karibu. Hawakujui, hawakuoni, ila wanakuona tu kwenye TV na majukwani. Hawajaujua utamaduni wako. Ni vigumu kuwaunganisha. Ndicho anachosema. Hizo sifa tatu leo ndio nitamani watu wengi wazifahamu na Watanzania wenzangu, hususan vijana, kwamba wajijenge katika uwezo binafsi katika maeneo hayo matatu.
Ndio.
Wajipambanue kwamba wana vitu gani wanavyovijua kuwasaidia watu. Lakini pili, wajipambanue kwa falsafa zao ili watu wajue wanakwenda nao au la. Lakini mwisho, utamaduni wao ni nini?
Sawa, na nikukumbushe tu mtazamaji kwamba hii ni Mlimani Leo Asubuhi na hiki ni kipengele cha pili cha Jahara. Tupo hapa na yeye Eliabu John Munyugu, yeye ni mwandishi wa vitabu na hapa amekuja na kitabu chake ambacho ndio tunakwenda tunazidi kukidadavua kwa undani zaidi kuhusiana na busara ya uongozi na hadithi za babu. Vijana bado tuna nafasi ya kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali kama anavyoelezea hapa. Sasa jambo lingine pia ambalo ningependa kutambua, Eliabu, umezungumzia kuhusiana na falsafa.
Na
Viongozi leo hii duniani kote wamekuwa na falsafa tofauti tofauti. Wapo ambao falsafa zao zinakubalika na wananchi wao, lakini wapo watu ambao falsafa zao pengine hazijakubalika. Tunaona nchi mbalimbali zina migogoro kutokana pengine na falsafa za viongozi wao. Sasa katika kuelezea swala la falsafa katika kitabu chako, umeliongelea kwa namna ipi? Kwa sababu vijana wanahitajika kuwa na falsafa zinazoeleweka ili kuwa viongozi wazuri. Sasa je, zile falsafa wazijengaje? Kwa sababu zipo falsafa za kwao viongozi lakini zinawaumiza wananchi. Hili swala umelizungumziaje?
unajua ndugu mtangazaji, hamna kiongozi mbaya duniani, isipokuwa watu ndio wanaweza wakamfanya kiongozi akawa mbaya.
Ndio. Ndio.
Na ubaya huo unakamilika pale na yeye anapokubaliana na jinsi watu walivyomchukulia.
Walivyomchukulia.
Kwa mfano, wanaweza wakamtazama vibaya, wasimuelewe, yeye akakasirika. Akikasirika anakuja kuwa matokeo yake yeye anakuja kuwa mtu mbaya, lakini kwa mwanzo yeye hakuwa na lengo baya, ila watu walivyochelewa kuitikia kile kitu alichotaka kuwasaidia, vitu fulani, labda pengine hawajaelewa. Kwa hiyo anaamua kubadilika, anatumia labda nguvu au anaamua kuwapuuzia. Sasa ukishafanya hivyo, mwisho wa siku wewe ndio utakuwa mbaya, wao hawajakosea. Kwa hiyo ubaya wa kiongozi unaanzia pale anapoamini kila kitu alichonacho ni sahihi kuliko vitu vya wengine wote. Kuwa na falsafa haimaanishi ya kwamba upuuze ushiriki wa juhudi za watu wengine kwenye falsafa yako. Hapo ndipo wengi tunakwama. Unakuta una falsafa nzuri kabisa, lakini mimi kwenye maandiko yangu na nimeeleza aina tatu tu za viongozi. Kwamba kuna viongozi wenye uwezo wa kuongoza watu, kuna viongozi wenye uwezo mkubwa wa kusimamia vitu, na ukiwapa vitu vinakuwa na uzalishaji mzuri, vinafanya kazi vizuri na havipotei. Lakini kuna watu wenye uwezo wa kuongoza kwa mipango. Hao ndio watu wenye vision. Wao wanaona kesho kuna nini. Unaweza ukawa na uwezo wa kuongoza watu lakini huna uwezo mzuri wa kuona kesho kuna nini au miaka 25 kuna nini. Sasa ili uweze kufanikisha, kama wewe ukijijua ni kiongozi wa aina gani katika haya makundi matatu, aidha una uwezo mkubwa wa kuongoza watu afu umepewa nafasi ya juu, lazima ujue namna ya kuwatumia hawa wenzako wenye uwezo wa kuongoza vitu au wenye uwezo wa kuongoza kupitia maono.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama wewe ni kiongozi wa kutumia maono umejitambua hivyo, alafu umepewa nafasi ya juu, lazima ujue kwamba namhitaji mtu mwenye uwezo wa kuongoza watu anisaidie hapa, na mwenye uwezo wa kusimamia vitu anisaidie. Wewe upange maono, uweke vision, uone jamii inahitaji nini. Sasa unakuta mtu ana falsafa nzuri lakini hataki kuwahusisha watu wengine hawa. Huwezi kufika mbali. Kwa falsafa nzuri, mimi sisemei hizi falsafa za watu wengi wamezisema, kila mtu ana falsafa yake.
Ndio.
Ila ili iweze kuleta matokeo lazima iwe shirikishi. Uongozi sio kuamua kila kitu, ila ni kutathmini kila kitu, faida na hasara zake. Kwa niseme tu hivyo kwamba falsafa nyingi zinashindwa kutimiza lile kusudi waliokuwa wamelikusudia waanzilishi wake, kwa sababu imekuwa ni mtu anachukulia falsafa yake na anataka watu wote waitekeleze kama anavyoitaka.
Kama yeye anavyo.
Inawezekana falsafa ilikuwa ni nzuri, ila watu wanaweza wakaichangia kwa maana nzuri zaidi, lengo lako likawa kubwa zaidi ya pale ambapo uli expect au ulitarajia.
Sawa, shukrani sana kwa hapo. Na kingine pia ambacho ningependa kutambua katika uongozi, mtu anapokuwa kiongozi masuala mbalimbali yanaweza kutokea.
Na
Sasa ni wakati gani ambao kiongozi anapoteza zile sifa za kuwa kiongozi, na pengine ni hatua gani anapaswa kuzichukua baada ya kuwa tayari amepoteza sifa za kuwa kiongozi? Kwa sababu katika uongozi kuna muda mtu anakubalika, lakini kuna wakati unafika tayari anakuwa yeye mwenyewe amepoteza zile sifa za kuwa kiongozi, au wale anaowaongoza wanaona huyu mtu tayari amepoteza sifa za yeye tena kuendelea kuwaongoza. Hicho kitu unakionaje?
ni vigumu sana kuanza kujua kwamba kiongozi amepoteza sifa, lakini ni rahisi sana kutambua kama akiamua kuonekana hivyo, akiamua yeye kuonekana hivyo.
Ndio, kwa maamuzi yake binafsi.
Ndiyo, kwa sababu kuacha uongozi sio kujiuzuru wala sio kustaafu.
Na ndo hapo nilichokuwa nakimaanisha.
Kuacha uongozi ni pale unapoacha kuwafikiria watu. Kwa mfano wewe hapa usingewafikiria Watanzania au Mlimani TV isingewafikiria Watanzania, hasa vijana, kwamba wanahitaji kitu fulani, tungeona uongozi wako juu ya kuwaelekeza watu kupata taarifa za msingi kujijenga umekufa. Kwa hiyo kiongozi anaacha kuwa kiongozi pale tu anapoacha kuwafikiria watu. Unaweza ukajiuzuru, unaweza ukastaafu, lakini uongozi haufi wala haukomi kwa sababu hiyo.
Utabaki ndani yako.
Ndiyo. Na uongozi sio position. Watu wengi wanahisi labda uongozi ni position. Mimi kuna watu wengine wanafikiri kwamba labda kuna position gani. Mimi ninaongoza jamii yangu katika mambo mbalimbali. Tupite wapi? Hata kama hautonipa position, ila ninaiongoza jamii yangu.
Ndio.
Kwa hiyo kukoma kuwa kiongozi sio swala la kujiuzuru au kusema umestaafu. Ni pale unapoacha kuwafikiria watu. Kwa sababu uongozi umejengwa kwenye dhana pia ya mtazamo mzuri na watu. Unawazia watu mazuri. Na unapowazia mazuri, uwaze kuwatoa sehemu mbaya kwenda nzuri. Na sio tu waahidi, hadi wao wajue na waone wametoka. Sio tu useme tunataka tuwatoe, tuna mipango ya kuwatoa. Watoe watu na wao pia waone wametoka walipokuwa, wameenda mbele.
Wamepiga hatua.
Naam.
Sawa, ni kushukuru pia kwa hilo. Nadhani mtazamaji utakuwa umepata mengi sana kutoka kwake Eliabu Munyugu kutokana na kile ambacho ameweza kutueleza hapa. Sasa nilitaka nikuulize mwanzoni kabisa, lakini nikaona wacha kwanza watazamaji waone kipi ulichonacho, alafu mwishoni ndio uje ujitambulishe kazi ambayo wewe unaifanya ya uandishi huu wa vitabu, una vitabu vingapi, lakini wale ambao wanahitaji kupata vitabu kama hivi vya kwako wanakupataje?
Sawa, asante sana. Kwanza nishukuru kwa hiyo nafasi ambayo umenipa. Hili ni swali la muhimu sana, watu wakaelewa.
Ndio. Ndio.
Mimi nimeanza uandishi mwaka 2016 na niliandika kitabu changu cha kwanza kinaitwa Thamani Yako Kwetu, Utakumbukwa kwa Lipi. Kwamba kwenye jamii kuna watu wamekaa wanatusubiria, hata kama watu waambii, kuna kitu wanategemea kwamba tutawafanyia. Kwa hiyo kitabu hicho kilihusu hayo mambo na kitoka pia kikawaifikia jamii. Lakini mwaka hiyo miaka 2016, 2017 hapo nilikuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa. Na baada ya hapo mwaka jana 2021 niliandaa kitabu kingine kinaitwa Setting Your Peace of Mind. Sababu nilijua watu wengi wanashindwa kuishi makusudi yao kwenye familia zao, kwenye mahusiano yao, kwenye kazi zao, kwa sababu hawajui kutengeneza amani ya moyo wakati unapokuwa tofauti.
Ndio.
Lakini pia hata kuwa kiongozi mwenye busara hii ambayo kitabu chake nimekiandika sasa, busara ya uongozi katika maamuzi, ni kwamba huwezi kuamua kwa busara kama huwezi kutengeneza amani ya moyo pale ambapo leo umekosa amani, leo hauna furaha, watu wamekukosea, watu wamekukosoa.
Ndio.
Kurudisha amani yako utafanyaje? Ndio kile kitabu cha Setting Your Peace of Mind kiongozi anahitaji akipate, ajue namna gani ya kuishi na watu, ajue namna gani ya kuambia taarifa mbaya lini na wapi.
Kimezungumzia.
Sio tu unasema taarifa mbaya wapi, unaweza ukajikuta unatengeneza tafulani. Kwa hiyo na hiki kingine ndio kimetoka mwaka huu, kinaitwa Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu. Kenyewe kimejikita katika nasaha za kiongozi.
Kwamba pengine mimi ningekosa nafasi ya kumfuata kiongozi, aidha viongozi mashuhuri ofisini kwao, na kuambia kwamba bwana, hata wazee wangekuwepo wangekwambia hivi kila mtu ana uwezo wa kuchangia kitu kwenye jamii. Au bwana, angekuwepo mzee mwingine angekueleza 1, 2, 3. Kwa mfano, niseme, unajua tuna aina moja tu ya watu wanaotusumbua kwenye maisha yetu. Na hawa ni watu ambao hawatuelewi. Aina ya watu ni watu wasiotuelewa. Hiyo tu aina ya watu ndio inayotusumbua. Hawaelewi maono yetu, hawaelewi hisia zetu. Na tumependa au hatupendi. Ukikutana na mtu ambaye hakuelewi, tarajia kupata wakati mgumu wa kutimiza maono yako. Lakini tukiwapa muda, wanakuja kutuelewa tu.
Ndio.
Kwa hiyo Busara ya Uongozi ndicho kitabu changu hiki sasa cha mwisho.
Sawa. Na vinapatikanaje hivi?
Upatikanaji wake huwa natamani sana watu wavipate kwa sasa kwa mawasiliano zaidi, ambapo mtu akifanya mawasiliano then najua namna gani ya kumfikishia kulingana na eneo alilopo, lakini kwa sasa ni kwa Dar es Salaam tu ndio.
Ndio. Ndio.
Ila akisema akiwa mbali, basi ninafanya namna yote ya kuhakikisha kinamfikia.
Ndio. Sawa.
Yes, na taratibu nyingine zote tunazizungumza na namfikishia.
Sawa, hiki ni kitabu cha Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu. Ameweza kueleza hapa namna kinavyopatikana. Ni mengi umeweza kujifunza hapa ukiwa kama kijana wa Kitanzania, una nafasi ya kuwa kiongozi, una nafasi ya kufanya mengi kwa faida ya taifa letu, faida ya mazingira ambayo wewe upo na mengine mengi. Hii ilikuwa ni Jahara kwa siku hii ya leo. Tumeweza kukujuza mambo mengi sana. Ni hapa tumefika tamati ya Jahara, lakini Mlimani leo asubuhi bado inaendelea. Baada ya mapumziko mafupi utakuja kupata dondoo zile ambazo dondoo za habari kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Onesmo Milanzi, nikusii endelea kusalia na Mlimani TV.